Hello, habari. Ni wakati mwingine tena na wasaa mwingine tena tunakutana katika mfululizo wa vipindi vinavyohusiana na elimu mbalimbali. Basi ni leo tena baada ya muda kidogo tumekutana kupeana elimu mbalimbali zinazohusiana na mambo ya mtandao. Basi bila kupoteza time, bila kupoteza muda, tunaweza kutambulisha mada yetu ya leo, jinsi ya kusoma SMS au kupata calling za mpenzi wako bila ya kujua kwa kutumia kodi maalumu za siri. Kama umeshawahi kuziona hizi kodi ila hukujua ni jinsi gani zinavyoweza kufanya kazi au hukuelewa, au kama wewe ndo mara ya kwanza unazijua kodi hizi, basi hebu tega sikio lako vizuri ili kuweza kunisikiliza kwa makini. Na ni vizuri zaidi, hebu chukua kalamu na karatasi au kalamu na daftari ili uweze kuandika kodi hizi kwa makini. Basi kama wewe ndo mwanzo kufuatilia channel hii ya SHAYIA TV, basi fanya hivi: angalia upande wa kulia mwa simu yako, kuna neno limeandikwa subscribe. Hebu click neno hilo au gusa neno hilo. Ukigusa neno hilo utakuwa umejiweka karibu zaidi na channel hii. Kwa kila taarifa au elimu ambazo nitakuwa nazitoa utakuwa unazipata kwa wakati zaidi. Vile vile usisahau kugusa neno, angalia upande hiyo sehemu pembeni yake kuna kikengele. Hebu gusa kengele hiyo. Alafu gusa na sehemu iliyoandikwa all. Kwa kila taarifa ambazo nitakuwa naweka utakuwa unazipata kwa mapema zaidi na kwa wakati zaidi. Basi tuendelee. Ni jinsi gani unaweza ukasoma SMS au ukapata simu zote anazopigiwa mtu mwingine au mpenzi wako kwa kutumia kodi hizi. Ngoja kwanza nifafanue kidogo. Kuna kodi za kuforward na kodi za kudivert. Leo nitafundisha kodi za kuforward. Alafu baadaye au siku nyingine nitaendelea kufundisha kodi za kudivert. Sasa kuforward ni nini na kudivert ni nini? Kuforward ni kupeleka taarifa za mtu mwingine kwenda za mtu mwingine, au taarifa zako unapeleka na kwa mtu mwingine. Sasa iko hivi, yaani wewe unachotakiwa kufanya ili uweze kupata SMS au calling za mpenzi wako, utachukua simu yake, yaani inatakiwa uwe karibu, uwe naye, maana yake utachukua simu yake alafu utabonyeza kodi hizi ambazo nitaelekeza. Ila kudivert sio lazima uwe na simu yake, mahitaji ni namba yake ya simu tu. Basi endelea kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo nitakuwa natoa kwenye chaneli hii ili uweze kujua kudivert SMS na calling za mpenzi wako au za mtu mwingine. Basi kuna kodi hizi hapa, jinsi ya kuforward. Kumbuka inatakiwa utumie simu yake, sio simu yako. Naomba tuelewane hapa, usije ukapeleka taarifa zako kwenda kwake. Hapo ndo watu wanapokosea. Maana yake mtu anakliki kodi hizi alafu kwa kutumia simu yake, alafu anaandika na namba ya mpenzi wake hapo. Moja kwa moja taarifa zako zitakuwa naenda moja kwa moja kwenye namba ulioiandika hapo. Kwa hiyo hapo utakuwa umefeli, utakuwa umekosea kabisa na utakuwa hujasikiliza maelekezo kwa makini zaidi. Basi hebu ufanye hivi, chukua simu ya mpenzi wako au ya mtu mwingine ambao unataka kupata taarifa zake, bonyeza Nyota 21 nyota ikifuatiwa na namba yako. Kumbuka wewe ndo unataka kupata taarifa za huyo mtu, kwa hiyo andika namba yako hapo kwa kutumia simu yake. Andika namba yako, alafu andika alama ya nini? Alama ya reli mwisho kabisa. Narudia tena, chukua simu ya mpenzi wako, andika nyota 21 nyota, jaza namba yako pale mbele, alafu malizia na alama ya reli, alafu okay. Basi utafuata procedure hizo mpaka hapo usha forward taarifa za mpenzi wako, zitakuwa zinakuja moja kwa moja kwenye simu yako. Maana yake wewe ndio umefanya nini? Umeandika namba yako hapo. Maana yake taarifa zitakuwa zinatoka kwenye simu yake zinaingia kwenye namba yako. Tumeelewana hapo? Bila shaka, hata kama mtu ambaye haelewelewi atakuwa ameelewa. Nimerudia mara nyingi. Basi jinsi ya kujitoa sasa, kama ulishai kukosea, maana yake labda kama ulishai kuforward taarifa zako ukapeleka kwa mtu mwingine au kwa mpenzi wako, maana yake ulitumia kodi hizi kwa kutumia simu yako, alafu ukaandika na namba yake pale, maana yake taarifa zako zinaenda kwenye simu yake au kwenye namba yake. Yaani ulifanya hivyo bila kujua. Sasa utafanya hivi ili kujitoa sasa kwenye hiyo call forwarding. Utakliki reli, yani alama ya reli, alafu utaandika 21, alafu utakliki pia na reli mwisho. Ukifanya hivi utakuwa umejitoa moja kwa moja kwenye hiyo call forwarding. Hiyo ni njia ya kwanza. Kodi za pili, kodi zingine ambazo unaweza ukazitumia kuforward au kupeleka taarifa kwenye simu moja kwenda kwenye simu nyingine. Unaweza ukawa na simu mbili, simu nyingine labda imezimwa sasa, na simu hiyo ina laini za simu ambazo na wewe labda uko ofisini na unahitaji uweze kupata taarifa za simu ambayo imezimwa au simu ambayo umeiacha nyumbani na wewe uko ofisini, au unataka upate SMS au calling za mpenzi wako. Fanya hivi, utaandika. Kumbuka kabisa hizi kodi huwa zinatofautiana mitandao. Maana yake kodi za mtandao wa Vodacom za ku forwarding au za kupata taarifa za simu nyingine huwa zinatofautiana na za Airtel, huwa zinatofautiana na za Halotel, huwa zinatofautiana na za TTCL au na za Yas, au sio? Basi utakliki kodi hizi hapa, utaandika nyota 62 nyota ikifuatiwa na namba ambayo ni namba yako. Maana yake hapo umechukua simu ya mpenzi wako, utaandika namba yako, alafu utaandika nini? Reli, utamalizia na reli, alafu utakliki okay, alafu utaendelea na procedure inayofuata. Maana yake mpaka hapo ushapeleka taarifa kutoka simu moja kwenda simu nyingine. Kodi hizi nilizotaja ni za mtandao wa Airtel, Halotel, TTCL. Huwa zinakubali kwenye mitandao niliyotaja hapo. Vile vile unaweza ukatumia kodi nyingine, ni hii hapa. Kodi hii pia ina forward taarifa kutoka simu moja kwenda simu nyingine. Nimekuambia kama unataka kuchukua taarifa za mpenzi wako, yani shika simu yake alafu kliki kodi hizi. Narudia mara nyingi ili uweze kuelewa. Bonyeza nyota 61 nyota ikifuatiwa na namba yako, alafu alama ya reli, alafu okay, alafu Malizia na procedure zinazofuata mpaka hapo ushapeleka taarifa za simu moja kwenda simu nyingine. Bila shaka umeshanielewa. Ili kujiweka karibu na chaneli hii, hebu na kuomba subscribe chaneli hii. Kama hujui neno subscribe liko upande gani, angalia kwenye hii video ambayo unaiangalia sasa hivi, angalia upande wa kulia, utakutana na neno limeandikwa subscribe. Hebu gusa neno hilo. Ukikliki neno hilo, gusa mara moja tu, itakurahisishia kujipatia kwa kila taarifa ambazo nitakuwa naweka kwa haraka zaidi na mapema zaidi, na utakuwa umejiunga na familia ya SHAYIA TV. Kwa vipindi vinavyofuata nitafundisha jinsi ya kufanya usipatikane kabisa, yaani ni jinsi gani unaweza ukafanya simu yako isiwe inapatikana kwa muda maalumu. Yaani mfano kama una mpenzi wako na hutaki, kama una michepuko mingi mingi sasa na hutaki upatikane, na sio lazima uweke password simu yako, ila hutaki tu watu wakupigie pigie muda huo. Kama uko na mchepuko mwingine utatumia baadhi ya kodi nitazifundisha, alafu vile vile nitakuja kufundisha jinsi ya kudivert. Yani maana yake sio lazima ushike simu ya mpenzi wako sasa hapo au ya mtu mwingine, unaona, yani unapata taarifa zake tu moja kwa moja. Basi sina mengi, nakutakia siku njema na endelea kufuatilia vipindi vinavyohusiana na teknolojia kwenye chaneli hii ya SHAYIA TV. Mchana mwema na siku njema.